Huenda wengi wetu tukawa tuna shauku sana ya kutamani kufahamu ama kupokea update kuhusiana na Professor Jay, ya kwamba atakuwa anaendeleaje, hali yake kwa sasa ikoje, vipi kuhusiana na hali yake ya kiafya pamoja na mambo mengine. Na hii tu inaweza ikawa inapata msukumo zaidi baada ya kuwa kumuona active sana kwenye mtandao wa Instagram akicomment ama akiandika kwenye baadhi ya posti. Kama utafuatilia posti ambayo imepostiwa siku 6 zilizopita kwenye akaunti ya kwake Sugu Mr. 2, yani aliposti picha akiwa yeye yuko na Dogo Janja, alafu kwenye picha hiyo akaandika Hip Hop Superstars jana usiku na mwanangu kabisa Dogo Janja alipowasili Hotel Desideria na timu yake. I appreciate you. Toka nimefungua hoteli kila ukija Mbeya ni mgeni wetu Taita. Sasa baada ya kuposti hivyo, ukiangalia kwenye comment zile, utaona miongoni mwa comment ambazo ziko pale juu ni ya Professor Jay, ambapo aliandika kwamba hapo nimekosekana mimi tu Mnyamwezi, alafu akacheka. Naye Sugu akaja akamjibu akamwambia kabisa kabisa wewe ni mjumbe wa bodi kabisa OG. Sasa baada ya posti hiyo tukatamani kusikia kutoka kwa familia. Hii ni kweli ni yeye ndo amecomment, anaruhusiwa kutumia mitandao, hali yake ya kiafya ikoje, pamoja na vitu vingine. Muda huu hapa nakukutanisha na Black Rhyno, mdogo wake Professor Jay, ambaye hapo bana anatusimulia au kutuelezea hali ya kiafya na kutupatia update mbili tatu kuhusiana na Professor Jay.
Kuhusiana na comments ambazo amekuwa akiendelea zikionekana zikipostiwa kwenye social media mbalimbali, huyo ni yeye Professor Jay mwenyewe, kwa sababu kwa sasa hivi ameruhusiwa kutumia simu zake zote, ameruhusiwa kuengage na social medias, umeona. Kwa hiyo anatumia simu zake muda wote, ameruhusiwa kuongea na simu. Kwa hiyo sasa hivi anaongea na simu zake zote, anatuma message kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ana chat na watu wake, kwa sababu hata madaktari wake walishauri kwamba kwa sasa hivi anaweza, kwa sababu uwezo huo anao, basi anaruhusiwa kuendelea kuengage, kwa sababu ile nayo ni sehemu ya therapy ya yeye kupona, kwa sababu anajiona yuko karibu na watu wake na anafanya vile vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya akiwa yuko sawa. Kwa hiyo inamsaidia pia kujiamini kwamba yuko sawa. Kwa hiyo simu zake zote anatumia yeye, comment anaandika yeye, wanaompigia simu, wanaofanikiwa kumpigia, akipokea, akiongea, wanaongea naye yeye, anaongea na simu. Kwa hiyo hiyo ni yeye kabisa.
Okay, safi sana. Na kitu gani kingine ameruhusiwa labda kwenye kuposti?
Yeah. Kwenye issue za kupost post na nini, hiyo nadhani bado, ndio maana watu kwenye akaunti yake wala bado hawajaanza kupost kitu chochote, kwa sababu nadhani hata yeye mwenyewe anaona kwamba bado hajawa tayari kuanza kupost chochote kwenye akaunti yake. Kwa nadhani siku ambayo atakuwa amejiona kwamba yuko tayari kupost chochote, basi nadhani yeye mwenyewe ataposti pale kitu chochote. Lakini watu kuona kimya kwenye akaunti yake Instagram kwamba hajaposti ni kwa sababu yeye mwenyewe hajajiona kwamba yuko tayari kuanza kupost na kuengage na watu wake kwenye akaunti zake za social media, sio Instagram tu peke yake, kwenye hizo social media zote, unaona. Kwa hiyo nadhani atakapokuwa yeye mwenyewe anajisikia yuko tayari kuengage sana na watu, ataanza kupost. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ana uwezo wa kusoma comment, ana uwezo wa kufanya vitu vingine na kuandika comment zake na kufanya hivyo anafanya. Lakini kwenye akaunti zake naona bado yeye mwenyewe hajajisikia yuko tayari kupost kitu. Lakini chochote anachopost, anachocomment sasa hivi ni yeye, kwa sababu anatumia simu zake yeye mwenyewe na haina shida.
Na kitu gani okay, kitu gani kingine ameruhusiwa na daktari labda watu kuendelea kumuona, kumtembelea na vitu vingine?
Yeah, mtu kama akiwa anajisikia kumtembelea Professor Jay anaruhusiwa sasa hivi, anaruhusiwa kwa sababu kwa sasa hivi yuko nyumbani. Kwa hiyo anaruhusiwa, lakini sio, unajua familia lazima iweze kuwa imempa mtu go ahead, unajua, kwa sababu ukisema tu hivyo ni kwamba watu wote wanaweza wakajikuta wamejaa pale, alafu ni yeye anahitaji muda mwingi wa kuweza kutumia dawa na kupumzika na kupata recovery.
Okay.
Kwa hiyo anaruhusiwa mtu yoyote kwenda kumuona, kumjulia hali kwa sasa hivi, lakini lazima ufanye mawasiliano na familia ili kusudi uweze kupewa hiyo idhini ya kumuona na vitu kama hivyo. Lakini watu wake wote wanaruhusiwa kwenda kumuona sasa hivi, kwa sababu una uwezo wa kupiga naye story sasa hivi, mtapiga story vizuri, unaona, mkicheka. Ni kwamba bado tu ile kwamba ajawa ile kama mimi na wewe ambao tuko fit 100% au 300 kwamba tunaweza tukakimbia hapa mpaka wapi, lakini ni mtu ambaye unaweza kwenda kumuona mkaongea story vizuri kabisa, Bado yuko wiki, lakini yuko vizuri zaidi ukilinganisha na alivyokuwa nyuma, umeona alivyokuwa zamani. Kwa sasa mtu yeyote anaweza kaongea naye kwenye simu, anaweza kwenda kumuona, akiongea na familia anaweza kwenda kumuona na wakapiga story, ukaenjoy naye story fresh kabisa, mnapiga story.
Safi sana. Na watu wangependa labda kufahamu anaweza kufanya shughuli nyingine, kutembea, kutoka, yani kuna vitu vingine ambavyo anaweza akavifanya labda.
Hizo za kutoka bado bro, kiukweli hizo za kutoka bado, kwa sababu kama nilivyokuambia bado anaendelea kuwa na, bado yupo kwenye recovery stage.
Yeah. Yeah.
Unajua anaendelea vizuri, lakini sio ile vizuri sana ya mimi na wewe ya kusema kwamba unaweza ukatoka ukaenda kwenye mitikasi ukaingia kwa Selebonge sio kwa nani, unajua zile bado.
Yeah. Yeah.
Zile bado kwa kweli, kwa sababu sasa hivi yani bado ni yuko home, anatumia dawa, yuko kwenye recovery stage, mizunguko ya mitaani bado stage hiyo bado tunaiombea na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuendelea kuimarika hivi hivi ili hiyo stage nayo ifike. Lakini kwa sasa hivi Mungu mwema, anaweza kusimama mwenyewe kitandani bana, Mungu kamsimamisha.
Bana. Safi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama anaweza kukaa akaangalia TV sebuleni kwake, hilo ni jambo ambalo sasa tunamshukuru Mungu, ndio ambalo anaweza kufanya. Lakini hawezi kusema tuseme kwamba anaweza akatoka akaendesha gari akaenda mitaani, hiyo bado.
Sawa ndugu.
Anapiga hatua zile chache mbili tatu za hapa na pale, umeona bado mwili haujawa imara sana, lakini hatua mbili tatu ameanza kupiga.